Alhamdulillahi ala ihsanihi washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ayuha almushahidun alkiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo hii nataka tuzungumzie fadhail ambazo kwamba imekusanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameleta kwa ajili ya mimi na wewe kufaidika na kubadilika. Pindi Allah aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlokuja na sifa ya imani. Na Allah subhanahu wa ta'ala hapa anazungumza na waumini waliokuwa na imani, anasema enyi mlokuja na sifa ya imani, yani wale ambao kwamba imani imepatikana ndani ya moyo wao. Allah anasema kutiba alaikum, imelazimishwa juu yenu, bimaana ni fardhi, ni wajib, na wala mwanadamu habembelezwi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, namna ilivyolazimishwa kwa wale waliowatangulieni kabla yenu nyinyi. Maksad na sababu ya Allah kuleta mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan ni nini? Allah anatujibu akisema la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Huu mwezi basi, ndugu Muislam, ni mwezi ambaye kwamba ndani yake umekusanyika faida nyingi, ndani yake umekusanyika utukufu mingi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufunza. ومن هذا الفضائل والخصائص التي اختصها الله سبحانه وتعالى, na katika hizi fadhail ama khasais ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia mimi na wewe ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, awaluha, moja kati ya hizo fadhila ni shahru Ramadhana tuftahu fihi abwab aljanna. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhan Allah subhanahu wa ta'ala anafungua milango za pepo, milango zote nane Allah subhanahu wa ta'ala anafungua. Na hii ni kwa adilla ya hadithi iliyopokelewa na Anas bin Malik radhiyallahu an, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu rahma na amani iwe juu yake anasema, shahru Ramadhan, huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, Allah subhanahu wa ta'ala anafungua, tuftahu fihi abwab aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala anafungua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan milango zote za pepo. Watughlaqu fihi abwab an-nar, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anafunga milango zote za moto. Kwa maana hiyo, ndugu Muislam, ukiangalia miezi 11 katika kalenda ya mwaka, basi hakuna mwezi ambaye kwamba utapata milango zote nane za janna zimefunguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ama ukapata ndani ya hiyo miezi 11 milango zote za moto Allah subhanahu wa ta'ala amezifunga, ila utapata hizi faida ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na ni mwezi ambaye kwamba fadhila yake na khairi yake basi ni tele na ni nyingi. Ikiwa basi mwanadamu yuko na akili, basi atafaidika nayo. Thaniyan, katika faida ya pili ambayo kwamba unapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, awwalu lailati fi siyami Ramadhan, usiku wa kwanza, awwalu laila fi siyami Ramadhan, usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuna faida ambayo kwamba inapatikana ndani yake. Na hii ni kwa hadithi ambayo kwamba anapokea Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema, idha kana awwalu lailatin min shahri Ramadhan, usiku wa kwanza basi wa Ramadhan ukifika, Allah subhanahu wa ta'ala huamrisha mashaitani wote watiwe manyororo. Sufidati shayatin, mashaitani wote wanatiwa minyororo. Na hii ni faida ya pili ambayo kwamba inapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha waghullighat abwaba an-nar, milango zote za moto pia ufungwe. Falam yuftah minha babun, na haitofunguliwa milango hiyo ya moto mpaka siku ambayo kwamba Ramadhani itaondoka. Wafutihat abwabul janna, na vile vile milango ya janna inafunguliwa. Falam yughlaq minha babun, na haitofungwa milango yoyote ya janna mpaka Ramadhan ifikie kikomo.
Wayunadi munadin kulla laila, na anaita ama mnadi anaitana kila usiku, na huyo mnadi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ananadi kila usiku wa Ramadhan na anasema ya baqi alkhairi aqbil, ewe mtafutaji wa khairi basi njoo. Wa ya baqi alsharri aqsir, na ewe mtafutaji wa shari basi ukae pahala pako, kwa maana huu mwezi sio mwezi wa shari. Ndio unapata msikiti zinajaa, watu wanakuwa wepesi kufanya khairi, watu wanahudhuria sala tano, watu wanafunga mchana kutwa, watu wanasimama qiyamu layl, kwa maana shari sio wakati wake. Huu ni wakati wa khairi, na Allah subhanahu wa ta'ala ananadi usiku huo. Walillahi utaqa'u minan nari wa dhalika kulla layla. Na vile vile ile faida inapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kila usiku wa Ramadhan Allah huokoa waja wake kutokamana na moto wa Jahannam, na hii ni kila usiku, kila usiku wa Ramadhan kuna watu kwa jina zao wanaojulikana nayo, Allah subhanahu wa ta'ala anawapatia huru, anawaokoa, anawatoa ndani ya moto wa Jahannam.